To my channel. And also press this bell icon.
Karibuni katika mtaa wa Kwatumbo, specifically karibuni katika Almadina Children Home. Ni kituo ambacho kituo pekee tunachojivunia kwa kutoa msaada kwa watoto wetu wanaoishi katika mazingira magumu, watoto wetu ambao wameondokewa na familia zao. Na mkurugenzi wetu Bi Mkubwa ndo mmiliki wa kituo na ndo mkurugenzi na ndo anayepambana na hizi hali za hawa watoto. Kuna wengine wanakuja wachanga kabisa yani, lakini mpaka nafikia hatua wako sekondari, wako vyuo, ni jitihada za Bi Mkubwa. Kwa hiyo tunapoona kuna wadau kama nyinyi mnakuja kwa ajili ya kumsapoti au kukisapoti kituo, na sisi tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Kama serikali tunashukuru, na vile vile na kituo Bi Mkubwa naye anafanyaje? Anashukuru. Lakini kikubwa kwamba hata Mwenyezi Mungu hiki mnachofanya ndio alivyotuagiza kwamba tuwasaidie wenye uhitaji. Kwa mmefanya jambo la kidini, jambo la kiimani, jambo la kheri. Niseme tu Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri katika moyo huu. Leo pamoja na siku nyingine zote mkija, basi inshallah mkumbuke mnapokuwa katika uhitaji wa kuwasaidia, mkumbuke kituo chetu. Bado mahitaji ni mengi. Mahitaji bado, na hususan tunakwenda katika Shahru Ramadhan. Si mnajua wenyewe jamani, eh? Shahru Ramadhan kila siku majungu ya mafuta yale, sukari, michele, ngano zinaondoka nyingi. Kwa hiyo jikune unapopaweza. Tunashukuru. Asiyeshukuru kwa kidogo basi hata kwa kikubwa hawezi kufanyaje? Bwana, tumekaa muda mrefu sana. Nadhani kuna viongozi hapa na kuna mkuu wa msafara na kuna msemaji mkubwa. Kama nilivyosema, bi mkubwa, bibi yetu, mama yetu Bi Kuruthumu yupo na yeye ndo mkurugenzi wa Almadina Children Home. Sawa sawa, eh? Na anamiliki hawa vijana wenye mazingira magumu kwa muda mrefu. Tuko bega kwa bega na serikali ya mtaa ya Kwatumbo. Ndo kituo chetu hiki. Shida raha zote za kwetu. Niwakaribishe kwa mara nyingine, nisichukue muda mrefu sana, niwakaribishe mkuu wenu wa msafara ama msemaji wenu, basi naye atatupa utambulisho, basi atatugea lengo na makusudio, kama ana machache ya kusema basi inshallah.
Kwa majina naitwa Lonex Yakuti Katiti, ni mwalimu wa Tazale TFC, lakini ndio kiongozi wa msafara huu na mratibu wa shughuli hii. Kwa kupitia Tazale, kwanza tuwashukuru Almadina kwa kutupokea na kuridhia kuleta sadaka yetu, lakini pia serikali ya Kwatumbo ikiongozwa na mwenyekiti na wajumbe, asanteni sana. Kama ambavyo ametoka kusema msemaji, lengo la sisi Tazale TFC ni timu ambayo imeanzishwa kwa malengo tu ya kusaidia vijana na jamii kwa ujumla, na hatufanyi hizo shughuli sisi peke yetu, kama alivyosema, tunafanya na wadau wachache ambao wanashirikiana na sisi. Kwa hiyo milango iko wazi, hao wadau wachache amewataja na mimi nitarudia, maarufu kama kwa Mama TikTok ambaye pia ametusapoti, lakini mzee Gulamali kupitia hiyo Gulamali Stock Out. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hicho walichokitoa, si kidogo, lakini pia na sisi tuwaombe sasa, Almadina, Bi Kuruthumu, Bi Mkubwa almaarufu kama Bi Mkubwa, mkipokee hicho cha kwetu ambacho tumekileta.
Nachukua fursa hii ya kuwakaribisha tena, karibuni wanangu. Mimi sina mengi mengi, kaongea mwenyekiti. Yanatosha. Isipokuwa nashukuru kwa dhati mimi na walezi wenzangu pamoja na watoto kwa ujumla, tunasema asanteni. Mwenyezi Mungu akujalieni kheri. Mwenyezi Mungu akujalieni moyo wa imani. Mwenyezi Mungu akufanyeni wepesi wa mambo ya dunia na akhera.
Katika mipango yetu ya kijamii kwamba tusaidie watoto yatima, na kwa mimi binafsi imenigusa sana kuja hapa Almadina kutokana na tumekuta watoto wadogo sana, ni umri wao mdogo sana, na hawa tunakuwa tunasema kwa Mwenyezi Mungu hawa ni malaika tu, hawana makosa. Kwa hiyo ni kwamba wanahitaji malezi, na malezi yenyewe ndo kama haya, inabidi watu kama sisi tujitolee kuwashika mkono.
Washike mkono ili na wenyewe wapate kupata mahitaji kama watoto wengine tu walivyokuwepo.
Pengine labda kuna watu ambao wanatamani labda kuweza kuwaona watu kama hawa na kutoa misaada kama hii. Kipi hasa ambacho mnachowashauri watu wenye moyo wa namna hii?
Mimi ninachowashauri ni kwamba wajitolee kwa moyo mmoja. Hizi fursa zipo nyingi, watoto wana mahitaji wako wengi, na ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu atakulipa. Usitegemee utalipwa na binadamu wenzako. Wewe subiri fadhila zako kwa Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo ninachowaambia ni kwamba wajitolee kwa umoja kama sisi tulivyofanya, na kutafuta wadhamini. Wadhamini wapo, lakini jinsi ya kuwa approach na kuwatafuta tu ndio changamoto.
Pengine labda mbali na yote, unawaambia nini mashabiki wa Tazale T Football Club?
Tunachowaambia Tazale T Football Club, mashabiki wetu waendelee kusupport timu yetu, ipo, iko strong na ndo tunapambana hivi. Tunapambana tufike mbali, na wenyewe wakitupa mkono pia na sisi ndo majalio yetu. Yeah.
Kikubwa cha kwanza tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika mahali hapa salama, kwa sababu hili jambo ni jambo jema katika dini zote, hasa katika dini yetu ya Kiislamu ni jambo zuri, kwa sababu kuna watoto wengi na watu wengi wana uhitaji wa kupata vitu fulani.
Ambacho kimetuvutia na kusababisha tuje kutoa msaada hapa, mnajua football ipo kwa ajili ya jamii, na Tazale ni timu ya watu ambao wenye mioyo ya upendo kama ilivyokuwa jina letu na sisi wenyewe tunavyojitolea. Kwa tukaona tusije tukachukua labda pesa tukaenda labda tukafanya starehe, tukasema ngoja tuwakumbuke pia watoto ambao wanahitaji, kwa sababu wenzetu pia wanahitaji mkubwa, kwa sababu hakuna kitu kigumu kama kutokuwa na malezi ya baba na mama. Kwa ndio maana tukaona tujipe nguvu na moyo wa kuja kuwakumbuka.
Imekuwa tamaduni kubwa sana katika vilabu vyetu vya nchini Tanzania, si Simba, si Yanga, si Azam, popote wanapokwenda kucheza basi ni lazima waende kutoa hii huduma kwa jamii kama hivi, kuwasaidia na mengineyo. Kipi hasa ambacho unaishauri jamii ama kwa watu wenye uwezo ili waweze kuwakumbuka watu kama hao?
Kwa watu ambao wenye uwezo, kikubwa ambacho nawashauri ni kwamba hii ni kazi ya Mungu. Kwa wanapojaribu kurudi nyuma kumkumbuka Mungu, basi wajitie moyo na kuja kutoa misaada. Ni jambo muhimu sana kwa wenzetu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anta ilahu man fis samai wa ilahu man fil ardi la ilaha fihima ghairuka wa jabbaru man fis samai wa jabbaru man fil ardi la jabbaru fihima ghairuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah.